Kuonea huruma sana kakaangu, nahangaika kisa mimi. Mama yetu angekopo yupo hai, tusingepata tabu kama hii kaka.
Amna, yote nini Mwenyezi Mungu tu alopanga, umeona? Na kila mtu ataenda nini mbele za haki. Usijali mdogo wangu. Yaani kuwa na amani. Mimi nipo kaka yako. Umeona? Nitahangaika kwa hali na mali. Tuishi vizuri, tutakula vizuri, usijali.
Haya, nakutakia kazi njema.
Ah, sawa, usijali. Ngoja kwanza. Umeona? Niokote machupa ya. Niende rodi kule nikauze, ningepata hela.
Kwa msela Koba, nakusikiliza mwanangu.
Huwa msela tai kama tai, Kula mali hizo.
Niambie. Lete mlete pochi hilo.
Kwa mawe sipooza hapo wenyewe.
Pia ni wachumba. Si so sura. Si hatuchekeshi ujue. Afu dakika za mwisho hatutaki kusikia kelele wala ng'ong'ongo kwa mjumbe, sijui mwenyekiti, sijui mmenisoma hapo.
Ya. Amini. Kabisa. Pigie kwanza msho yako nipige kwanza.
Kwa mawe. Kula show.
Wewe. Mshaku mwana mtu anatoka roho nye. Eh? Mnamjua msela chizi nye? Mnaona hii sura hii? Yaani hii sura mnapoiona sehemu yoyote. Muione hivi hivi, sitaki fyoko. Sitaki. Sawa eh? Mnajua Malkaida nye? Eh? Ndio mimi hapa.
Ah, mambo vipi?
Safi.
Mbona tangia juzi jana kupiga simu yangu upokei, nakuja kazini kwako sikuoni. Shida nini?
Nimepata matatizo.
Tatizo gani tena?
Yule mdogo wangu Koba alikamatwa.
Eh, msela msela hivi mara yuko hivi mara tatizo hili.
Eh, huyo huyo.
Kwa hiyo sasa wewe kama wewe msikia vipi au msikiaje?
Tena afadhali nimekuona. Unipe hata ushauri, maana hata anisikii.
Ah, yaani ushauri wangu mimi labda naweza nikakupa. Au sio kwamba labda mtu ambaye kidogo mtu mzima kumwambia habari zake jinsi zilivyo.
Bado sijaanza kwenda. Ndio kwanza nimeanza kukuambia wewe unipe ushauri.
Yaani mimi kama mimi labda kumfuata ule sio kweli. Unajua namjua kwamba mimi na ule tunapaka, unajua. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi nakupa, jaribu kumtafuta mtu ambaye mwenye hekima zake, mwenye busara zake. Umeona eh? Ambaye utaweza kukaa naye chini ukaongea naye kuhusu wewe, au kwa mfano hata kama akishatoka, angalia situation gani ambayo mtakaa mtafikiria kuhusu maisha yake. Unajua kwa sasa hivi hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, wizi kama huyu kaweza kumtafutia majanga, alikuwa nyewe mnaona nyinyi mshazaliwa watu hao wawili. Yule akishatoweka mmoja wapo, situation gani katika mazingira gani wewe kama wewe?
Ah, hapa nitajaribu kuongea naye.
Fanya hivyo kwa ushauri wangu binafsi, lakini kama ukiona labda ni vipi wewe, lakini ushauri wangu binafsi nyewe nakuomba nifanye vitu kama hivyo. Kama atakuelewa sawa, kama hajakuelewa sijui ufanyaje, lakini wengine labda wataweza kutumia njia mbadala. Wengine ndani kwa mganga wa ndugu zangu, inawezekana. Mganga kwa muuni yeye, lakini anaweza kama mtaalamu Akafanya mazingira anavyojua yeye, na kweli mtu anatulia, namuona mtu anaenda msikitini, anaswali. Kwa hiyo ni mpaka jamii yenyewe inamshangaa kwamba muone yule yule sasa hivi anaswali. Na mtu mwanzo mwisho mtu anatembea na tasbihi yani. Pia nayo inawezekana. Sijui wewe labda akishatoka ushakuwa na watu, angalia itakuwaje, sawa?
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja nitaifanyia kazi, afu nitakujulisha.
Ukishafanya mazingira utanijulisha, na mwenyewe katika siku mbili zapa hizi kuna langu kidogo naisubiria, nikishachukua kama 200,000 hivi nitakutumia. Unajua kukaa hivi hivi kwa kike afu maisha yenyewe yashabadilika na kwa soko kweli. Nitakutumia, utaangalia mwenyewe biashara ya kufanya, maisha mengine yaendelee. Sio kwa mwenyewe mama mtu hapo.
Sawa, nitashukuru.
Basi poa, kwangu na mimi kidogo na iwai, baadaye nitakucheki basi.
Mume wangu, za saizi.
Lilila, lilila, lilila life. Haya ndo maisha yetu. Lilila, lilila.